Jana wamecheza vizuri, wamefanya vizuri, wamefanya kila kitu.
Alikuwa mpole.
Lakini kwa sasa hivi tunavyokwenda kwamba inaonekana kwamba wale Waarabu wanatakiwa wapate matokeo, kwa sababu sisi kwanza hatutaki mdomo mdomo. Sio tunataka mtu mmoja tu ashiriki mashindano ya kimataifa. Tukishiriki mara mbili mbili tunatiana tiana ubovu huu. Mechi ya mwisho jua utacheza mechi zote mbili, utakuwepo wote na wale wapo. Hii wanaondoka na sisi tunaondoka, lakini mechi ya mwisho katika kumaliza na wale wapo. Sasa watoke mapema hapa ili robo finali tucheze peke yetu hapa, tunashiriki peke yetu robo finali, nusu finali, sio tena na yeye. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo yani dua langu lote kama mimi hapa mwana Simba, Miki Mgalu, Mzalamu halisi, na waombea wale Waarabu leo wamfunge Ibenge. Ili kundi kidogo liende upinzani, kwa sababu timu kama ikipata upinzani sio unajulikana wewe bingwa. Wewe unapata bingwa umemfunga Dodoma, unasema bingwa. Dodoma kakaa tu weka, weka. Yule yule weka weka, baadaye unakuwa bingwa unaenda kukutana na wanaume kuna nini unafanya mchezo. Wewe umeona pale Mwarabu, mechi kama hii Yanga kapata. Hii mechi ya kwamba haina mashabiki Yanga kapata. Sikacheza na Mseja hamna mtu mle. Watu walikuwa kama chumbani tu. Mwarabu kampiga Yanga kama kaka kitako. Lakini leo ameniwekea, wewe umeona ilivyo. Simba ndio mfunge na mtu eti Simba tegemee mtu anatoka salama. Simba. Ya lazima ataliwa tu ndio.
Japo refa alikuwa kwao lakini wapi?
Refa sio wa kwao, refa ametoka nchi yake, ameaminiwa na shirikisho. Kilichotokea ile home away au kiwa home ndio vile inavyotokea. Lakini mazingira yale yote Simba, unaona Simba alikuwa analalamika sana. Washakutana nao vitu vile na wale Simba wakubwa. Wewe kama vile ukiona mtu kadondoka kafanya hivyo tu wacheza mpira. Na wewe ulikuwepo hapo kanaambia Simba wacheze mpira tu, waangalie mambo yao. Haya mambo mengine na Simba ndio walichokuwa wanakifanya. Sisi wenyewe tushapata favor kama zile nyumbani. Kwa hiyo leo kumlaumu refa, mimi simlaumu refa. Refa alikuwa clear kabisa, safi, kachezesha mpira vizuri kabisa. Penalti ya kuiona ni mazingira ya binadamu yanatokea, na sisi tushazoea mambo ya kibinadamu kama yale. Wewe unazungumza penalti ile, sasa ilikuwa penalti karibu tatu hapa na Kayoko zote kati ya mfukoni kampelekea mama yake. Mbona hatujapata matatizo? Na tupo tunaendelea na tukugoma wala nini, tuko fresh tu. Yeye mwenyewe ndo kakimbia jiji, sisi tupo. Kwa hiyo hata yule refa sasa hatuwezi kumlaumu tukamwata kafanya hivi kafanya hivi, ili wakati huo sisi hatuna kabisa. Kwa wakati huu tunaangalia kwamba tunaendaje Angola, ndio kilichobaki tu. Tunaendaje Angola ili kwenda kutengeneza mazingira ya kuingia robo finali. Nilikwambia tangu mwanzo lengo ku maintain
Status yenu. Status yenu.
ile robo finali kwanza. Ukishakaa pale kitako sasa ndio unajua kwamba nipite njia gani. Kuna njia ambayo inakuwa na feli, leo nitumie njia gani, lakini kwanza ufike ile robo finali. Sio umekaa nyumbani na mjukuu wako, mimi mwaka huu nataka kucheza finali, kila bingwa mwaka jana anacheza robo finali. Wewe unafikiri mimi kaka yuko Dodoma mule? Mle hamna Dodoma jiji mule.
Kana zilikuwa zinakuuma sana.
Na vile wewe umeona Waarabu wamepigwa pale wamenuna. Mtu hata mkono hataki, vile ndio mechi inavyokuwa. Lakini sio mechi unacheza Dodoma jiji, hii mechi sio unacheza na yani Mashujaa, mnacheza nembo yote moja, tajiri ndio huyo huyo anatoa posho, bonanzi kila kitu. Akipiga simu bwana mkileta uhuni mimi nitakuwa sitoi bonanzi, mnalegea. Mechi kama zile kila mtu katoka kwake.
Undava undava.
Undava undava sasa hata kwenye ligi na wanachokifanya Simba mpaka unaiona imekuwa kamili vile, kwa sababu tunapata game ngumu zote. Zote game ngumu. Ligi tangu imeanza sasa tunacheza game ngumu. Wewe umemwona Ken Gold ndo yuko chini huku. Lakini akicheza na Simba anatuonyesha tight game. Atuchukii kwa sababu tunaona anatufundisha. Mtoto ukimlea, mnaambiwa mtoto umleavyo ndio akuavyo. Wewe mtoto kila siku ukimwona anaiba ndani wewe unachekelea tu, anaiba ndani anachekelea. Siku akienda kuiba nje ukiletewa maiti usishangae. Sasa huyo amezoea kwamba anakutana na game laini, anakutana na game laini, na jana akakutana na wale waliooza wale, umeshajifia, watu hawasajili wala nini, sijui timu kasusa yule mwenye hela, wajipigia tu. Kwa hiyo maji nikawapongeza, lakini ukutane na timu ambayo ina management nzuri, na manage mechi, kwa mfano kama hivi timu zilizobaki kwenye kundi lake. MCI anaitaka hii nafasi, yule Al Hilal ana miaka mingi anakwenda kwenye makundi, lakini kwenye robo finali haingii. Mwaka huu anaitaka. Na wewe nawe una point 4 unaitaka. Umekaa kwenu kipanganda unasema mimi nataka kwenda robo finali. Wacha mchezo. Watu wameumia huko, watu wanapoteza madola huko, wanataka kuangalia mechi kama hizi. Anakwenda kwa Al Hilal, Al Hilal anapasuka. Anakuwa na kidonda. Akaenda anakutana kama nyuki waliochezewa. Anapigika tena. Mimi ndo nakwambia usiku huu wa Jumapili.
Mtani anakwambia ana asilimia kubwa za kupita kuliko wewe.
Nani?
Mtani anakwambia.
Kwa maelezo ya Yanga Africans na Simba, Yanga yeye ana asilimia tuseme 80 ya kwenda robo finali, mimi na mbili. Mimi na mbili hapa nilipo kwamba aidha nitakwenda au msende, kwa sababu yeye si football. Lakini kwenye mambo ya pointi, yeye ana pointi nyingi, mimi na pointi ndogo. Sika ndio unavyosema wewe. Watu wameona na mechi 4 na pointi 9. Yeye poteza mechi moja.
Nimeenda ugenini kwa Mwarabu, licha kanipiga, lakini mimi nimemuonja ladha yake. Yule aliyonipiga nimemuonja ladha yake. Yaani ndio nilivyo sasa hivi. Alafu nyewe kaeni hapa, Simba haina ushabiki, haina washambuliaji, Simba inacheza sijui vipi, sijui watoto wadogo, sijui wale watoto wadogo.
Nazungumza kocha lakini.
Wale ni watoto wadogo kweli. Lakini muelewe kwamba mwisho wa msimu huu watu wengi sana watapata mimba kwa sababu washabalewa wale. Watapata mimba sana, utakuja kulalamika vitumbo vingi, kumbe yule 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 yule, wale sio watoto wadogo. Yaani sasa tunakokwenda kwamba hamna tena mtoto mdogo, hamna kufanya nini. Mtoto mdogo utampa kitu kama kile. Sasa tuko serious bwana kwenye mashindano haya. Nimekwambia malengo yetu ya mwaka huu. Kwenye ligi ya nyumbani hatutaki tuwe mbali na wale waliochukua ubingwa. Ubingwa wachukue, wapeane. Lakini sasa tusiwe mbali na wale waliochukua ubingwa.
Wamekuuzi sana jana kushinda.
Umeelewa vizuri eh? Na kwenye ile hii ya shirikisho tu maintain nafasi yetu ya robo finali. Hayo ndio malengo yetu. Tukishafika robo finali sasa ndio tutajua tufanyeje. Huku tunatengeneza kikosi. Hao wanaosema kwamba mwaka huu mimi nitacheza nusu finali, nitacheza klabu bingwa, nitacheza nusu finali naiona na Dube, na Aziz Ki, na Pacome, na Chama Chota. Chama leo mechi ya tatu hajacheza. Usharudi kwenye asili yake, mguu wake tena usharudi kama kawaida. Yale madudu aliokuwa anamchoma choma ndio amemuumiza kabisa, hajui kama yule kashakuwa mtu mzima. Mtu ana miaka 40 rafiki yangu naenda kumchoma shindano ya miaka 18, sio nataka kumuumiza. Lakini sasa hivi sasa hao watoto wadogo wanaongozwa na watu wakongwe karibu watatu tu. Yupo pale Fabrice Ngoma, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala. Umeelewa? Waliobaki wote wanawasikiliza watu. Tunaendaje game hili, tunaendaje game hili, tunaendaje game hili. Watu wamepunguza tempa, tunawapiga goli zuri. Mtoto mdogo mnomsema sema nyewe wachambuzi mchwala mmekaa kwa wake zenu. Huyu bwana hajui mpira huyu. Huyu hajui mpira huyu. Goli aliyofunga ametuliza mnini. Kwenye mashindano haya na goli la ngapi ile?
Goli la pili.
Goli la pili. Assist.
Sisi sijajua ila goli najua mbili.
Hii assist kabla labda karibu ya pili, ina maana yule ana assist karibu mbili hivi. Umefahamu eh?
Kweli?
Ana assist karibu mbili na mtu ambaye ana chachu. Sisi hatumuoni. Watu wengi mashabiki hawamuoni yule mambo yake, lakini mwalimu yule anamuona. Ndio maana unamuona hata kumtoa kwake inakuwa changamoto, kwa sababu mwisho wa siku hana matatizo katika kucheza mpira. Anacheza mpira ule anaotaka mwalimu. Kwenye shimo anaweka sehemu ya kuchukua, unamuona ametulia, anawasikiliza wakubwa wanasemaje. Na sasa hivi umemuongezea Mpanzu, uliona leo jinsi alivyokuwa anasumbua yule Mpanzu, anachukua watu watatu Arabu nyuma, alikuwa hajajua kama kumbe huyu mtu alioingia huku, wao walikuwa wanamtazama Kibu tu. Kwa Kibu, yani leo wale Mungu bwana naye kila mtu anaye bwana. Wao walikuwa wanachukua chuma tatu, chuma mbili mapema tunaenda kupumzika. Lakini lile tulilopata sisi si haba, tushapata point 3, tuna point 9 sasa hivi kwenye kundi, tunaondoka zetu Angola. Tukitoka Angola tunaenda kumgeuza tena yule. Nyewe semeni tu ameimprove, anacheza mpira, kwani hao wabaya? Yaani hata hawa sio wabaya, hawa wazuri. Timu ina management na kila kitu, ina usajili mzuri, unaona mataifa chungu nzima. Usimuona yule Conte kati pale jinsi alivyokuwa anafanya vurugu vurugu zake. Lakini unafanyaje na mtoto asosema? Kwa sababu sasa leo tumemwekea bubu. Yusufu Kagoma. Yule bubu yule asemi, akisema labda kwa uchungu wa mwanae, kama ukimchukulia ndio unamuona analalamika, lakini sio kusema kwamba labda aseme seme maneno alalamike. Yeye kazi zake tu ndio anafanya kazi zake chafu. Tukija kakugonga kachukua mali, kaiweka kwa anamsikiliza ngoma unasemaje? Ambaye wewe umefanya vizuri mdogo wangu, ngoja nihamishe tupumzike. Ndio hivyo kama wanafanya wale. Football hiyo unaiona, football ya Fabri hiyo haina hata matatizo, hamna hata mtu wa Simba atadauti kwenye hilo. Nyie sasa washabiki nini, wachambuzi wa mchongo ndio semeni maneno. Na nyie semeni maneno yenu hivyo hivyo kidogo kidogo tu. Huku sasa tuna point 9 tunaongoza kundi, hapa kwenye ligi sasa tunaongoza kundi vile tunaongoza ligi. Semeni maneno yenu, lakini nakwambia ni mwisho wa msimu watapata mimba wengi. Kwa hiyo wale watoto wadogo wale watu watapata mimba wengi sana. Tunamdharau mtoto mdogo, mtoto kama wewe unaenda kumfungia ndani unasema mdogo, kumbe kijeba. Nasemaje kaka? Tumalize.
Kwa mwenyekiti kiti mtani anaweza stoboe kule, wasijipe matumaini katika hili.
Wao wenyewe wanasemaje?
Wanasema wanafika.
Basi tukae na kauli yao.
Pia na kauli yao.
Tukae na kauli yao kwa sababu mpira siku siku unaonekana uwanjani. Sawa bwana. Na haya mashindano hayana longolongo. Kusema huko labda nitawapa jezi, nitawapa na jina langu, watangaze mafuta, watangaze magodoro, kila mtu anakuja anavyojijua mwenyewe. Kwa hiyo watakapokuja watu watawapokea na watajua wenyewe. Kama wamesema watapita, tuwaache hivyo. Uwezi ukawa clash kauli yao, kwa sababu hii ndio kauli ya mshabiki, kauli ya club. Club inasema itapita na wale nao wanasema watapita, tutaona mwisho wa siku. Lakini ukizungumzia Simba Sports kwa sasa hivi na 5% ya kupita kwa ile kombe katika 100, 95 bado sijazifikia. Yeah.
Basi waambie wana Simba neno la mwisho kwa kumalizia.
Wana Simba waambie nini? Unaona wote wamefurahi, wanaenda kula ugali nyumbani kwao, wamefurahi, wana matatizo yote. Wote washagiza vidai, wanaenda kula vizuri kabisa. Sasa utakosa kula vizuri tena wewe.
Sasa kiongozi,
Yaani mimi niwaambie vitu, mimi kiongozi niwaambie nini? Hao wote unaona wanafurahi wote, kwa sababu kuna giza tu, lakini ungewamilika wote wanafurahi. Na wote uliwasikia hapa kelele wanazipiga, wanaiamini timu yao.
kuna wengine wanakelekwa, kuna wengine wanakelekwa.
Wanapiga kelele jana ulikuwa unaangalia mpira. Kama atakelekwa huyo si mchawi, unafikiri katika watu 10 wachana watakosa? Lakini kwa hapa tuliokuwepo hao waliobaki wote Simba tupo. Na ndio maana unaona wamefurahi, wanajua saizi wanatazama muda tu. Wengine wanangoja game wa saa 4 hapo MC Aija wanamuombea yule Mwarabu ashinde na Ibenge. Wengine tena nyumbani mapema sasa wanaenda kula ugali. Meshapiga simu nyumbani ugali wa moto. Unaenda kula ugali wa moto unapuliza kwa mbali sana. Hata kwani unashuka na vimaji. Mwana
Ule msosi wa jana ule na hisi leo unaenda kula vizuri sana.
jana nilikuwa nimekula vibaya kidogo, nimekula kitumbua kimoja tu kikaa hivi naona tabu. Lakini leo mwana Simba yoyote hapa anaenda kula vizuri, wanalala vizuri, na wale mashawa Mwenyezi Mungu aliowajalia waliokuwa na wake zao wanafanya ibada nzuri tu ya Mungu.
Mwenyekiti, shukrani sana. Wana Simba wamekusikia.